Mapito Yangu sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Zuberi Mavugo. Simulizi hii ni Mapito Yangu season ya pili. Inapatikana kwa urahisi kama utalipia shilingi 4000 katika WhatsApp group maalumu la Mapito Yangu season ya pili. Lipia sasa kwenda simu nambari 0677 062 012. Sehemu ya 6 tuliisha pale ambapo yule shushushu aliyekuwa amepewa kazi ya kumchunguza Sikujua tayari alikuwa anamweleza kila kitu kilichotokea Mzee Mashaka. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 7. Ni Sikujua mwanae aliyeniagiza nimpeleleze. Nitaua mkosi kwa mko najua. Tuliza jazba mzee. Haya mambo hayahitaji hasira wala papara. Lakini si unajua kwamba yule ni binti yangu yule. Mzee, mwisho wa siku nitashindwa sasa kueleza makuu zaidi ya haya kutokana na jaziba yako ulionayo. Sawa. Basi nitastahimili. Endelea. Yule kijana aliyekuwa anaitwa Sokomoko alianza kueleza tukio zima lilivyokuwa. Akaelezea mpaka muda wote aliotumia kuvuta subira na kusita hata kueleza miamko ya wawili wale walipokuwa barabarani. Na tena mzee, nimepiga hadi picha. Sokomoko, unasubiri nife ndio ulete hiyo picha juu ya kaburi yangu nione? Hebu lete sasa hivi bwana niangalie. Hii hapa mzee. Mzee Mashaka alipewa ile picha iliyokuwa inamuonyesha mwanae akiwa na mwanaume. Pozi ambalo mwanae alikuwa nalo hakika lilikuwa linaumiza sana moyo wake. Akajiuliza ni vipi mwanae amekuwa kiasi cha kuyafikia mapozi kama hayo. Wakati ule ule akili yake ikamrudisha juu ya yule mwanaume ambaye alikuwa anamkamatilia mwanae, utadhani anamkamatilia mzigo wake ndani ya basi. Macho yake hayakuwa mageni kabisa katika sura ile ambayo alikuwa anaiona kwenye picha. Mwanaume huwa haogopi wala mwanaume huwa hazungumzi maneno mengi. Kumbukumbu ya kauli ile iliutonesha sana ubongo wa Mzee Mashaka. Pale pale akahisi kama kizukuzuku kikiwa kinamkumba. Akiwa amesimama aliendelea tu kuitazama ile picha, akaambatanisha na matendo yote ya ukatili ambayo alikuwa ameshawahi kutendewa na yule mwanaume kwenye picha. Sokomoko, huyo mpuzi ni mdogo wake na shetani huyo. Kivipi mzee? Yaani hata sijui kabisa ukoo wake ukoje, lakini huwa anamiliki matendo ya kishetani kweli kweli. Hakika ana hila na mwanangu huyo. Anatafuta mimi, mjinga sana huyo. Mzee kivipi tena? Mashaka alianza kumweleza Sokomoko kila kitu alichokuwa anakijua kuhusiana na yule kijana aliyekuwa anamuona kwenye picha ambaye alikuwa pamoja na binti yake Sikujua, tena katika mapozi ya kimapenzi. Na huyu mwanangu huyo ni mwenzako kabisa huyu. Ni vipi akubali kumilikiwa na shetani ile utadhani ajui? Nilidhani huenda atakuwa kijana mmoja mwenye wazazi wake wawili ambao ni wanadamu. Na kumbe ni ile joka lililokaribia kuyaondoa maisha yangu hili. Wacha niende nyumbani nikamwonyesha huyo mtoto. Lo, naua mwanangu mimi Sokomoko. Muda wa chakula cha usiku ulikuwa umefika. Kila mwanafamilia alikimbiza meza ya chakula na kuketi juu ya siti yake. Hatimaye baba mwenye nyumba pamoja na mama mwenye nyumba walionekana wakiwa wanaongozana kuelekea katika eneo la chakula kwa madaha kama maharusi. Hata walipofika pia waliketi na kunawa, na kisha wengine wote walifuata. Wakaiga jambo hilo, na punde kila mmoja akamiliki kijiko chake na kuanza kula chakula. Wewe Irene, wewe, nimeona mchoro wako hapo sebuleni pale una maana gani? Mama mwenye nyumba aliuliza vile. Mungu wangu. We mama wewe. Hivi unauliza maswali kama hayo wewe kama nani kwanza? Halafu maisha yangu wewe unayafuatilia ili waje. Na tena sikiliza kwa makini. Kama unadhani unaweza kuolewa na watu waliomo humo ndani, basi funga breki kwangu. Kwanza umenikata na hamu ya kula kabisa. Irene, kimya. Kumbuka unaongea na nani? Unapaswa kujiheshimu. Baba, naona mtetea huyu kwa kuwa umemuoa ama? Mimi kwangu ni malaya tu ambaye amekosa pa kujiuza akaona kurubuni wewe ili kusudi umuoe. Daondoe umaskini uliojaa kwao. Kelele mjinga wewe. Na nimesema huo mchoro sijui kitu gani hicho, kesho asubuhi sihitaji kuona tena hapa. Na kisha muombe msamaha mama yako kwa kumtukana. Mama yangu? He.
Malaya. Shangingi nimuite mama? Yaani baba, huu uchafu uliopitisha viungo vya wanaume tofauti tofauti ndio ni uombe msamaha mimi? Na kichwa kinaniuma yani. Wacha nikapumzike kwanza maana hata kula nimeshindwa. Yule binti aliyekuwa anatajwa kwa jina la Irene alinyanyuka na kisha kuelekea chumbani. Alipofika kule alikikurubia kitanda chake huku akiwa anazungumza. Yaani huyo malaya ameanza kunichokonoa. Sasa tutaona. Na kwa ajili yake kesho naenda kuchora mchoro mwingine tuone. Anajifanya ni mtu wa mjini wakati mjini ametukuta wenyewe. Baada ya kuzungumza vile, akajitoa pale kitandani na kuanza kuvua urembo aliokuwa ameupaka katika mwili wake, na kisha akabadilisha mavazi na kurejea tena kitandani na kulala. Lau kama kusingelikuwa na singbodi, bila shaka sauti ya kilio ingeweza kusikika hata mita 100 mbele. Akikuwa kipigo kile, damu zilizokuwa zinahitaji kutoka zilikuwa kama kawaida na bado zisiwe na sababu ya kupungua kwa kipigo kilichokuwa kikiendelea. Na ajabu, muda ule wote sikujua kabisa kilichokuwa kinamfanya atembezwe kipigo namna ile. Ingawa alikuwa anajitahidi sana kuomba msamaha kwa kosa ambalo hakulijua ni kosa gani, lakini bado baba yake hakuwa anamsamehe. Yaani umekosa hata kikaragosi tu cha kukichukua mpaka unafikia hatua ya kuchukua shetani anayefanana kabisa na jehanamu. Kwa mara ya kwanza mzee Mashaka alizungumza mara baada ya kuwa amemwadhibu mwanae vya kutosha. Sikujua akiwa chini alishindwa kabisa hata kusimama wala kukaa wala au kugaga. Alishangazwa sana na swali hilo kutoka kwa baba yake. Mdomo wake ulikuwa anapiga mwana muda wote, akajifumba bila idhini yake. Na hata mama yake ambaye alikuwa amefungiwa ndani ya jiko ili asiweze kutoka nje kwa ajili ya kumtetea mwanaye, naye pia alisikia vyema swali hilo, kwa kuwa sikujua alijiona hana haki ya kuzungumza chochote mbele ya baba yake muda ule. Basi tu aliendelea kukaa kimya, alikuwa anatazama ni kipi kitafuata tu mbele yake. We mbuzi usiyekula majani mpaka ule nyama, sina kuuliza maswali hapa, mzee Mashaka aliuliza tena vile. Lakini baba, mimi sijui chochote kati ya hayo yote ambayo unazungumza. Utaniua bure tu baba yangu. Sikujua alizungumza vile kwa sauti ya unyonge. Alikuwa anajitazama jinsi alivyokuwa anatokwa na damu sehemu zenye majeraha aliyokuwa yamesababishwa na kipigo. Sasa wewe ngoja nikuonyeshe kazi, maana bado naona hujapigika vizuri wewe. Baba sikujua alizungumza vile. Na kila alipokuwa anamtazama mwanae kwenye picha akiwa na masumbuko, alikuwa anazidi kupata hasira zaidi, na mpaka akaamua kuichukua miguu yake mara baada ya kuona ule mkanda aliokuwa na mpaka akaamua kuchukua miguu yake mara baada ya kuona ule mkanda aliokuwa anatumia kumchapia mwanae au kwa umemuumiza vizuri. Sikujua alishangaa sana mateke yakitoa katika mwili wake. Lilikuwa linatoa mbavuni, teke la baba yake lilikuwa linatoa sehemu yoyote, hata tumboni pia, kasoro kichwani tu. Kipigo kilizidi. Hatimaye sikujua akaanza kulia kwa sauti ya chini chini. Mara sauti hiyo pia ikaanza kutoweka, na wakati ule kwa mbali alikuwa anashindwa kuona, badala yake akaanza kuona mawingu mawingu tu. Mara giza likamfuata, hatimaye hakuelewa chochote kilichokuwa kinaendelea. Baba yake aliendelea kupiga tu mpaka pale alipoona mtu atingishiki wala haonyeshi kama kipigo apewacho kilikuwa kinamwingia. Ni hapo pia alipoamua kumwangalia ili kuhakikisha, je, mwanae alikuwa amefariki ama bado alikuwa hai. Alihakikisha na kugundua kwamba fahamu ndizo zilikuwa zimemtoka, lakini bado binti yake alikuwa hai. Jambo dogo tu hili, wacha nikukimbize hospitali ukazinduke niendelee kukufumua tena, alizungumza vile Mashaka, na kisha kambebelea mwanae na kumpeleka mpaka kwenye gari. Akamweka mwanae ndani ya gari, naye kwa haraka haraka alipanda gari ile. Aise, kachukua funguo pale sebuleni na kisha kaufunga ule mlango mpaka pale mimi nitakaporudi, sawa? Alimwambia vile mlinzi wake ambaye alikuwa anaishughulisha na uangalizi wa nyumba. Wakati ule mlinzi alikuwa nje, wala alikuwa hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea ndani siku ile. Sawa baba, mlinzi aliitikia vile na kisha alianza kulifunga geti, wakati ule Mashaka akiwa anatokomea na sikujua kwenda hospitali. Mlinzi kwa heshima aliyokuwa nayo aliamua kuichukua miguu yake moja kwa moja akauingia mlango wa sebuleni ambapo alikuwa hata hujafungwa. Alipofika ndani akachukua funguo kama alivyokuwa ameagizwa na kisha akaianza safari ya kuelekea nje. Akiwa bado hajavuka mlango ule wa sebuleni atoke nje, alisikia sauti ya kilio ikiwa inalia. Nani tena huyo analia huko ndani? Akajisemea vile taratibu na kujua kabisa ndani ya nyumba ile kungeweza kuwa na mtu. Ikabidi aelekee katika eneo ambalo alikuwa amesikia sauti ya kilio ikiwa inatoka. Kulikuwa ni jikoni. Alipofika alijibana katika ubavu wa kushoto wa mlango wa jiko kwa tahadhari. Ni nani huyo aliyomo ndani muda huu?
Ama ni mchawi? Aliuliza vile huku akiwa anatetemeka tetemeka tu. Aliyekuwa jikoni muda ule hakuwa mwingine isipokuwa ni mama yake na Sikujua, ambaye muda wote alikuwa analia tu kama mtoto mdogo. Alikuwa anaamini wazi kwamba kwa hasira za mumewe, bila shaka mwanae lazima awe katika hali mbaya sana mpaka muda ule. Alikuwa amejitahidi sana kutafuta msaada utakaowezesha kutoka mle ndani mwa mwanae, lakini hakuna msaada aliyokuwa ameupata. Ajabu ni kwamba hata simu yake ambayo angeweza kutumia kujuza watu wala majirani juu ya suala hilo ilikuwa chumbani kwake na ilikuwa amefungiwa jikoni. Ujio wa mlinzi ule ambaye hakumwazia hata kichwani kwamba anaweza kuwa msaada siku ile ndio uliomrejeshia tumaini jipya la kutoka ndani ya jiko ambalo alikuwa amefungiwa na mumewe Mashaka. Mlinzi mara baada ya kuhakikisha sauti ya bosi wake wa kike hakuwa na namna, ilibidi amfungulie tu. Baba, sikujua na sikujua ameelekea wapi. Sifahamu bosi, sijui chochote kile. Wewe ndio umefunzwa kumjibu bosi wako kiasi hicho? Unataka kazi ama hutaki? Bosi, kiukweli hakuna chochote ambacho nakifahamu, lakini nimemwona bosi wangu akiwa amembeba mwanamke. Ingawa sikumtambua alikuwa ni nani, lakini kwa sasa napata picha, huenda huyo ndo alikuwa ni Sikujua mwenyewe. Amempeleka wapi? Nimesha tu kuona akiwa anamweka kwenye gari na kunitaka nije kufunga mlango. Ni hayo tu bosi wangu. Usinifukuze kazi bosi, na ukoo mzima unanitegemea mimi. Kwa maneno hayo machache tayari mama Sikujua akawa ameshajua kwamba lazima mumewe atakuwa amemuumiza Sikujua na kumpeleka kwenye tiba. Akatoka mbio kama kichaa, na huko nyuma mlinzi alikuwa anamuiga na wala asijue kabisa bosi wake alikuwa anakimbilia wapi. No shit. Nimesahau funguo ya gari. Hebu niletee funguo kwenye ile meza, funguo za magari. Wa gari gani bosi? Lolote. Sawa. Mlinzi akarejea ndani na kisha akachukua alichokuwa ameagizwa, na muda mfupi akarejea huko mkononi akiwa na funguo. Akampatia bosi wake na kisha akaelekea kufungua geti. Mama Sikujua aliendesha gari lake mpaka kwenye kituo cha tiba ambacho ndicho hasa kilichokuwa kinashughulikia magonjwa yote yaliyokuwa yanapatikana kwenye familia yao. Na huko alimkuta mume wake akiwa pamoja na daktari wake wanazungumza jambo. Alifika pale na kuanza kuzungumza kama kichaa. Akatulizwa kwa kuambiwa jinsi hali ya mwanae ilivyokuwa inaendelea. Na baada ya muda akaruhusiwa kwenda kumtazama mwanae ambaye kwa wakati ule alikuwa amerejesha fahamu zake tayari. Alimkuta mwanae akiwa hatamaniki. Kila eneo la mwili wake lilikuwa limevimba. Kilio kidogo kilikuwa kimemtoka. Na hata alipokuwa anajitahidi kuzungumza naye pia bado sauti ya mwanae ilikuwa inaonekana kuwa dhoofu sana. Akampatia pole na kisha kumwahidi kwamba lazima angepona tu. Mama, nampenda sana Masumbuko. Hiyo ndio ilikuwa ni kauli yake ya mwisho, na kisha alipoteza tena fahamu. Ingawa maneno yake yalizungumzwa na Sikujua kwa tabu, lakini mama alikuwa ameelewa vyema. Kichwani mwake alijiuliza, huyo Masumbuko aliyekuwa amekumbukwa mpaka katika hali kama ile na mwanaye alikuwa ni nani? Furaha kwake ilifanana na ukurasa ulioandikwa maandishi ya wino, na kisha ghafla tena wino ule ukafutwa. Ilikuwa ni siku ya jana, majira ya mchana kuelekea jioni. Alikuwa na furaha yake ya kutosha tu. Alikuwa na mpenzi wake alikuwa analiwazana, lakini muda huu alikuwa ndani ya mawazo mengi sana. Ingawa Masumbuko alikuwa hajui kabisa kilichokuwa kinaendelea, lakini alikuwa anahisi lazima kutakuwa na kitu. Ni vipi ampige simu mpenzi wake kipenzi zaidi ya mara 100 na asipokee? Na ni vipi amtumie SMS nyingi na asijibu moja kati ya jumbe hizo? Ni hayo tu ambayo alikuwa anamwandama tangu usiku na hata asubuhi ya siku ile pia. Sasa alikuwa ameshakata tamaa, ikabidi ajitoe kitandani vile vile kichovu na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Na alipokwisha kujiandaa, akatoka moja kwa moja mpaka kazini kwake huku akiwa na mawazo mengi sana kichwani. Na alipofika kule alifanya usafi na kuweka mambo yake sawa. Hatimaye wateja walianza kuja. Hao hawakumchelewesha sana kwa sababu wengi wao walikuwa na kazi ndogo ndogo tu. Mmoja anakuja akihitaji kuchoroa bango kwa ajili ya gari lake, mwingine anakuja kwa ajili ya kuchoroa mchoro wa urembo na kadhalika. Na hata mara baada ya muda pia mchana ukawa umefika. Alikuwa amejilaza tu kutokana na mawazo. Ni hapo aliposikia sauti ikimpigia makelele. Mara baada ya kusikia makelele yale, aliinuka na kumtazama kwa jicho la ukali yule ambaye alikuwa anaonyesha kumbugudhi.
Nilipokuja nilikwambia ufai kukaa katika ofisi yenye hewa nzito kama hii. Ukaniona mpuuzi. Tazama sasa maudenda na kutoka na miji usingizi imekupata. Na kwa mwingine, bali alikuwa ni yule binti aliyekuwa ametokea kujaliwa usumbufu na jalali. Mungu wangu, amekuja kwa ajili gani tena leo? Nafsi yake Masumbuko ilimwambia vile, huku kichwa kikianza kumuuma, maana alijua ujio wa binti yule lazima ungemwacha akiwa hoi kweli kweli. Lakini pale pale mawazo mengine alimwambia kwamba ingawa huyo binti alikuwa ni msumbufu kwenye maneno, lakini alikuwa anathamini kazi ya mtu, na pale ikabidi atulie na kuanza kumjibu binti yule kwa upole kila swali alilokuwa anamuuliza. Samahani, naweza kupata walau kiyoyozi hapa? Oh shit, kweli hakuna hapa. Sikuwa na haja hata kuuliza. Vipi lakini mbona unaonekana kama yai lililotengwa na kuku? Hapana, niko sawa. Oh, wanaojibu majibu ya namna hiyo wote ni wapuuzi tu. Kumbe na wana majibu ya namna hiyo pia. Hebu jibu kwa maelezo bwana, sio kwa vijineno vitatu tu. Unajua kwa taaluma mimi ni mtaalamu wa mambo ya sarufi, lakini kwa kazi mimi ni mwanamitindo. Nachukia sana majibu ya maneno yasiyofika matano. To, hongera sana. Hiyo sifuri ni taaluma yako. Na kivipi una taaluma ya sifuri? Oh my God baba. Sijui kwa nini ulinifanya niingie duniani wakati kuna watu wasiojielewa kama huyo. Okay. Sizungumzie sifuri. Nazungumzia sarufi. Sarufi? Sarufi ndio kitu gani hicho? Na kichwa changu kinaniuma kukutana na mjinga kama wewe. Ina maana hata hujui sarufi ni kitu gani? Hebu tuachane na hayo. Akatazama mle ndani na kisha akazungumza. Janamu yako inaweza kuwa na sehemu kwa ajili ya kuchorea? Ya, ipo. Iko wapi sasa? Na je, kuna sehemu nzuri ya kukaa inayowiana na uzuri wangu, ama unataka unilishe majani wakati mimi ni simba? Tunawajali wateja wetu. Ondoa shaka. Masumbuko akamchukua binti ule msumbufu na kisha kumwingiza mpaka katika eneo lake kwa ajili ya kazi. Na hata mara baada ya binti ule kuingia mle alianza kwa kukosoa, lakini mwisho wa siku ilibidi avumilie tu kama palivyo. Aliketi na kisha kazi ya kumchora ilianza. Masumbuko hakuwa na mchezo kabisa katika swala zima la kucheza na mkono wake katika kuchora. Alitumia lisali moja tu, na tena ilikuwa ni kwa mwendo wa ajabu. Tayari alikuwa ameshamaliza binti ule na malipo ya 100,000 aliingia mfukoni mwake, huku akiwa anasindikiza na kumshukuru binti ule ambaye hakuzijali hata shukrani alizokuwa amepatiwa, zaidi ya yeye kuzungumza maneno yake aliyokuwa anayajua mwenyewe. Nashukuru sana. Sasa wacha nikaubandike mchoro wangu kusudi yule mshenzi aone. Kiukweli mimi sio mtu wa kuchezea hata kidogo. Ni nani huyo? Kwani kuna mtu amekukwaza dada yangu? Haya kuhusu mjinga wewe. Oh, sorry. Kumbe wewe ni mchoraji. Kuna malaya mmoja hivi anamilikiwa na baba yangu, ananifuatilia sana. Sasa nataka nikamkomoe kule nyumbani. Ni kwa nini sasa kufuatilie? Nini vipi babako amiliki malaya isiwe ni mama yako? Yaani hata mimi nashangaa. Na tena wewe muache tu. Tusizungumze sana hayo. Lakini na hapa sitegemee urithi wowote kutoka kwa baba. Ni bora urithi wapate wale wajukuu wa baba tu. Samahani. Umezungumza wajukuu wa baba yako, bila shaka una mtoto. Sasa ni vipi mama anayenywesha wanawe maziwa awe na maneno ya namna hiyo kama ya kwako? Isha hapo hapo. Sikia, kitu cha tatu duniani nisichokipenda ni watoto wadogo, na kitu cha 10 ambacho sikipende ni kina mama wenye watoto. He. Sasa kwa nini upende watoto? Unajua watoto huwa wanapenda sana masuala ya kufanywa wafalme. Sasa hiyo tabia mimi inanikera kweli kweli. Eti wao wanyenyekewe tu, wakilia waanze kuwabembeleza, wanaharisha kitandani, wafulie, wakojoe, waogeshe, wabadilishe nguo. Sasa huo si utumwa huo? Mimi siwapende kabisa, na wachukia sana watoto. Wewe ni kabila gani kwani? Kabila? Anyway, nilishindwa kumuuliza baba swali hilo kwa kuwa niko ndani ya nchi isiyohitaji kufuatilia masuala ya kikabila. Lakini siku nikiamua kuishi nje ndo nitauliza. Kwa nini lakini binti unakuwa na mambo ya ajabu ajabu kama hayo? Kwani bwana wako mzaa akikutumikisha kuna kosa gani hadi umchukie?
Mama hapo hapo. Na kumbe naona watetea watoto. Sasa kwa taarifa yenu hapa mmekwama. Labda nikwambie tu kwamba mimi hata akinitumikisha mtu nisiyemjua siwezi kukubali kabisa. Na ni vipi nitumikishwe na mwanangu niliyemzaa mwenyewe? Utumwa ni utumwa tu. Na inabidi mkubali kwamba unapokataa utumwa, hukatai utumwa wa wazungu tu, bali unakataa hata utumwa wowote ule wa jumla. Sijui umenipata? Na isiwe kiboko. Sawa. Ila soga zao zilizidi kuendelea. Walizungumza kwa muda mrefu sana. Masumbuko akajikuta taratibu akiwa na uzoea uongeaji wa binti ule. Kero sasa ikaanza kumtoka. Oh, nimesahau kukuuliza, hivyo naitwa nani vile? Mimi naitwa Irene. Wow. Nini hata unashangaa kwa furaha? Ni kitu gani hata unashangaa kwa furaha kiasi hicho? Jina lako nzuri sana. Je, hata mimi najua kwamba jina langu ni zuri. Kingine na sura yangu pia ni nzuri, hata bodi langu pia ni nzuri. Tazama nguo ambazo nimevaa, urembo wangu ambao nimeweka. Na umeishia tu kusifia jina, hujaona vingine. Ila wewe, acha mimi niende bwana. Sawa. Safari njema. Sikia. Unaliona ile gari langu ile? Ni zuri ama baya? Ni zuri. Ehe, hapo sawa. Sasa lile gari langu nilipewa na baba yangu kwa ajili ya siku yangu ya kuzaliwa. Maongezi mengine yakazaliwa upya katika eneo hilo. Walizungumza na mwisho wa siku walivuka hatua na kubadilishana namba zao za simu. Haikujulikana kabisa ilikuwa ni kwa nini. Hatimaye binti kwa jina la Irene aliingia ndani ya gari yake na kuelekea nyumbani kwao. Alipofika aliuchukua mchoro ule na kisha kwenda kuubandika katika eneo hilo hilo la sebule ambalo mchoro ule wa mwanzo ndipo alipokuwa ameweka. Yote hiyo ilikuwa ni kuchochea tu ugomvi kati yake na mama yake wa kambo. Baada ya kuwa ameiacha simu yake kwa muda mrefu sana bila kupigiwa wala kubipiwa, hivi sasa alikuwa katika mshangao wa aina yake. Hiyo ilikuwa ni mara baada ya simu yake kuona inaita, na kwenye kioo liliona jina la mpenzi wake. Alipokea simu ile kwa haraka na kisha kaanza kuuliza maswali mengi sana aliyokuwa anamtoka mfululizo. Lakini ajabu ni kwamba kujibiwa hata swali moja. Akabaki akiwa anashangaa tu na kuliita jina la mpigaji. Mara ghafla sauti dhoofu kutoka upande wa pili ikasikika. Kwa ajili yako nimekuwa hivi. Siwezi hata kutembea wala kunyanyuka. Nipo kitandani tu. Lakini tambua kwamba mimi bado nakupenda mpenzi wangu. Na tena na kwamba ujifiche usionekane mbele ya macho ya baba yangu. Maongezi yale ambayo yalikuwa yameambatana na sauti ya mpenzi wake yalipenya ndani ya masikio yake kwa namna ya kumsisimua haswa. Sikuelewi kabisa mpenzi. Umekuwaje? Kwa nini? Kitu gani kimekutokea mpaka wewe katika hali kama hiyo? Naomba nieleze tafadhali. Masumbuko aliuliza vile. Mpenzi, hapa nilipo ni mtu wa kuondokewa pumzi kila sekunde. Naomba uelewe tu hivyo. Nitakapopona nitakuweka wazi. Sauti kwa upande wa pili ilizungumzia vile. Uko wapi kwani sasa hivi? Na ni kwa nini pumzi yako ikukate? Halo. Halo. Halo, sikujua. Hata alipoona kama ajibiwi. Hapo alipotoa simu yake sikuwa na kuitazama, na aligundua kwamba tayari simu ile ilikuwa imeshakatika. Na hapo furaha aliyokuwa nayo muda wote aliyokuwa anazungumza na Irene ikampotea. Na kabadilika sura mpaka mtazamo, hamu ya kuendelea kuwepo kazini yote ikatoweka. Akajisikia kufunga, akafanya vile na kisha kaianza safari ya kurejea nyumbani kwake huku kichwa kikiwa kinamuuma sana. Akiwa njiani alipita duka moja la madawa na kuchukua dawa kwa ajili ya kutuliza maumivu ya kichwa na kisha akaelekea kwake. Na hata alipofika pia nyumbani kwake aliamua kujitupa moja kwa moja kitandani, na vile vile na viatu vyake alilala vile vile. Na zikupita hata dakika 5 mara akasikia hodi mlangoni kwake. Hodi ile ikampelekea kunyanyuka kitandani na kuelekea moja kwa moja mpaka nje kwa ajili ya kumtazama mbisha hodi alikuwa ni nani. Akiwa mlangoni, ghafla macho yake alijikuta akiwa anakutana uso kwa uso na macho ya mzee Mashaka. Akakumbwa na mshangao ghafla. Akajikaza na kumtazama mzee Mashaka ambaye wala hakuwa hata na sura la tabasamu la kuazima.
Mambo ya kiume huwa yanasoviwa kiume, na mambo ya kike pia huwa yanasoviwa kikike vile vile. Bwana Mashaka aliunguruma vile huku akiwa anamsota Masumbuko kwa kutumia kidole chake cha shahada. Wakati ule Masumbuko alikuwa ndani ya kumbato la mshangao. Baada alikuwa anatathmini tu na kujiuliza maswali mengi sana, na kisha alikumbuka kwamba alipaswa kumsalimia baba Sikujua. Shikamoo baba. Masumbuko alisalimia vile. Kijana, unadhani hila zako za kujificha ndani ya mabawa ya mwanangu sijazistukia bado? Baba Sikujua alizungumza vile. Sio hivyo mzee. Kimya, mpuuzi mkubwa wewe. Na kama kweli wewe ni mwanaume wa shoka, kwa nini ukunifuata moja kwa moja badala yake ukapita kwa kiumbe dhaifu kama mwanamke? Sasa nimekuja. Sema ulichokuwa unakitaka. Sema. Sina chochote ambacho nilikuwa nahitaji mzee. Lakini kiukweli mimi ninampenda sana mwanao. Sina nia mbaya na yeye. Mpuuzi sana wewe. Mzee Mashaka alizungumzia vile huku ngumi yake ikiwa inamalizikia kutua kwenye domo la Masumbuko. Na tena mwisho sekunde hii kulitaja jina la mwanangu kwa namna kama yako. Ukilitaja tena sintosamehe. Na hapa ni kwa kuwa na uheshimu wema wako uliowahi kunitendea wakati niko katika hatari ya kifo. Mzee, mimi hata ukiniangamiza leo, lakini siwezi kuchoka kumpenda mwanao. Mashaka kushika kauli ile ikijirudia kutoka kwa Masumbuko. Akatekeleza ngumi yake kwa mara nyingine tena, na kisha kwa ghadhabu akaitoa kwenye tumbo la Masumbuko. Ingawa Masumbuko alikuwa ni mtu wa mazoezi sana, lakini ngumi ile ikamwingia vyema na hata kumpelekea yumbe yumbe kama mlevi aliyekuwa anapanda ngazi. Hata kabla hajajirejesha katika mwili wake wa awali, pale pale alisikia ngumi nyingine nzito ikitua kwenye sikio lake na kumfanya azidi kuchanganyikiwa zaidi na zaidi. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kujibu mashambulizi na pengine zaidi ya hapo. Na Masumbuko hakuwa ni mtu wa kunyanyaswa namna ile na mzee mwenye mvi kama mzee Mashaka. Lakini bado hakujibu chochote. Alikuwa anajiona adhabu ile inamfaa kabisa, kwa hivyo iliendelea tu kumpata. Na katika maisha yake Mashaka hajawahi kabisa kukutana na muone mwenye njama za namna ile ya Masumbuko. Ingawa kimkuta alikuwa amefurahishwa sana na jambo la kumpiga mtu aliyekuwa ametulia namna ile kama sanamu, ambaye hata hakuwa akijibu mashambulizi. Lakini ndani ya akili yake alikuwa anajiuliza maswali mengi sana. Ni vipi mwanaume kama yule amnyanyase kwa namna ile halafu asijibu chochote? Lakini moyo wa kishujaa uliendelea kumpongeza na kumweleza wazi kwamba yeye ni shujaa. Kwa hivyo anaogopa tu. Mzee, kama kumpenda mwanao ni kosa, basi endelea kuniadhibu unavyopenda. Na hata ukipenda pia ondoa maisha yangu kabisa. Maneno yale kutoka kwa Masumbuko na yakaingia vyema katika akili ya Mashaka na kujiuliza pia, huenda huyo mtu ana hila na wewe, na anamaanisha anachosema. Ni hapo Mashaka alipoamua kutoa onyo lake la mwisho. Kijana, hisani yako alionitendea wakati nipo ndani ya bahari ya kifo kwa yule mshenzi Mauridi bado naikumbuka vizuri. Kama na kuacha uishi kwa leo, nadhani hisani tayari imeshaisha. Tukikutana kwa mara ya pili tena sintokusamehe. Kambali la mwanangu anazo ndoto zake yule ambaye anahitaji kuzitimiza. Usihitaji kabisa kumharibia. Mashaka alizungumza vile na kisha kaondoka nyumbani kwa Masumbuko, na kipigo ambacho Masumbuko alikuwa amepatiwa kilisababisha watu waliokuwa karibu na eneo hilo kusogea na kujionea. Hawakuamini kabisa kama yule aliyekuwa anapokea kipigo kile ndio yule aliyekuwa anamuita Jemedari. Hakika kwa sasa Jemedari amebadilika sana. Ni la kweli. Kile kwanza siku hizi ana mavazi yake ya kiuni yale. Muda wote tu anapendeza yeye. Ajabu ni kwamba siku hizi huwa analipa madeni eti. Ni baadhi tu ya magazeti yaliyokuwa yamejiandika ndani ya vichwa vya waandishi wa habari wa mtaa ule ambao wao pia walikuwa wamepata fursa ya kulishuhudia jambo hilo lilikuwa limepata kutokea muda mfupi uliopita. Kwa kasi ajabu sana habari zile zilisambaa. Kila mmoja alizipata na asiamini kabisa. Fedheha ile iliwafanya wanamtaa wote wajiaminisha kwamba jemadari wao sasa alikuwa ameamua kubadilika. Wakati ule wote Masumbuko alikuwa ndani ya chumba chake. Alikuwa anaugulia tu maumivu ya kipigo ambacho alikuwa amekipata. Ingawa alikuwa anajitahidi sana kumpigia simu mpenzi wake, lakini alikuwa hajafanikiwa hata kidogo kumpata. Na hapo mawazo yakawa ni maradufu zaidi. Haiwezekani.
Lazima niende kwao nikamtazame, huenda akawa kwenye hatua mbaya zaidi. Masumbuko alizungumza vile. Kilichoendelea niko nacho katika sehemu ijayo, sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda. Unaweza kuipata simulizi hii kwa urahisi zaidi kwa kulipia shilingi 4,000 tu yote, kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15. Lipa sasa shilingi 4,000 kwenda simu nambari 0677 062 012, na simulizi nyingine nyingi tu zipo na unaweza kulipia ukazipata.